Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Godfrey, naomba mtafute Dr. Susan. Uniombee japo aniruhusu nikamwone baba yenu kwa dakika moja.
Ama kweli shetani akizeeka anakuwa malaika. Mama, wewe wa kumuonea huruma Mr. Mkamba.
Hivi unajua wakati unaongea mwanzo mimi nilijua unatania, eh? Sikujua kabisa kama uko serious. Unajua kukera wakati mwingine.
Mi bwana, ndugu yangu, kuna jambo linanisumbua kiukweli. Nimekaa nikatafakari, ndio maana nikasema bwana, nimpigie ndugu yangu ili nimtafute nimwelezee hili swala.
Na huu ni mwanzo tu Jennifer. Yaani kuna mambo mengi yanamhusu Stani, lakini sikutaka kukuambia kwa sababu ya kuhofia tu usalama wako.
Hawa wauni ni taasisi, si unanielewa? Yaani kufanya kitu pale ni lazima kuna ngazi uzifate.
Na kama kuna ugumu, ulijisikia vipi kuniahidi? Si usingeniahidi kuanzia mwanzo. Kilichokufanya wewe uniahidi ni nini?
Jason, tangu nizaliwe sina bahati nzuri mimi. Yaani kila kitu kwangu mimi ni mkosi, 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 mkosi.
Do you know somebody called Kizito?
Kizito? Namjua vizuri sana.
Anajishughulisha na nini?
Drugs.
Kwa hiyo ina maana hapa anakuwa ameleta drugs.
Mume wangu.
Naam.
Nashukuru sana kwa kunisamehe.
Unaionaje hali yangu ya afya sasa hivi?
Naona inazidi kuimarika na unapata nafuu zaidi kila siku.
Kama ningekuja hapa na kinyongo na ningejua upo gerezani, ingenichukua muda sana kupona. Kwanza kwa sababu akili ingekuwa haijatulia, na pili ningekuwa sijui unamudu vipi maisha ya gerezani.
Ni kweli mume wangu. Kwanza naomba unisamehe. Najua sijawahi kuwa mke bora kwako.
Vizuri vinaumbwa na Mungu, na kila siku hachoki kutupa fursa ya sisi kubadilika. Usiumie, usihuzunike sana. Hivi unafikiri kama tusingekuwa tunavurugana mbele ya watoto, unajua watoto wako watakuwa watu wazuri sana.
Inatosha Mr. Mkamba. Mimi nitashindwa kujizuia kwa kweli.
Hello.
Hello.
Hi.
Hi, doctor.
Sasa hivi
Salama tu.
Salama. Na mimi naendelea vizuri ndo.
Nakuona. I can see you unaendelea vizuri.
Kabisa. Na hivi tena alivyokuja mke wangu, imekuwa kama betri imechajiwa.
Okay then, mimi nilikuwa napita tu nikasema nije nikuangalie kidogo. Ngoja nikaangalia wagonjwa wengine mbele ya safari huko, kwa sababu wewe naona uko na Mrs. here. Na naona hali yako sio mbaya, inaendelea vizuri.
Sawa daktari.
Nitarudi baadaye.
Nashukuru.
Sawa, asante sana daktari. Shukrani. Okay.
Haya, niambia anaendeleaje huyu Mr. King?
Anaendelea vizuri. Yuko poa.
Vipi fujo zake? Ameacha baada ya kutoka hospitali au ndo kwanza ameanza upya?
Asa huyo fujo zake anaacha. Anaanzaje sasa? Wakati ndo msosi. Fujo za shemeji yako ndo chakula.
Jamani, Kuna watu wanafujo, ila yule jamaa, yule jamaa anafujo jamani.
Yaani unajua kuna wakati ambao akianza visa vyake mpaka natamani naye angerudi tu kulala pale. Mwenyezi Mungu akusamehe. Too much. Unajua nachoka. Yaani nachoka.
Margaret. Haya, ndo nikuulize sasa, wewe una mpango gani?
Mpango wangu mimi bwana, nataka niende kwa mganga. Sasa unashangaa nini?
Somi mzima. Margaret, hayo mambo bado unayo? Uende kwa mganga. Haya, ukienda kwa mganga huko ndo unapata mtoto.
Kwa hiyo wasome waende kwa mganga eti?
Hivi huyu ninayeongea naye ni wewe kweli ama ni mtu mwingine? Sio Margaret nilomzoea.
Kwa nini?
Kwa mganga?
Kwa jinsi alivyo shemeji yako na usumbufu wake na tabu anayonipa. Kuna mtu ameniambia ukienda kule unapewa dawa unamwekea nataka tu atulie. Hebu kwanza atulie nifanye mambo yangu. Atulie kwanza kwa sababu hivi hivi ninachotaka kukifanya sitaweza kukifanya.
Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Karibu. Asante, maana nashindwa hata niongee nini kingine, maana naona hata hii asante ni ndogo sana.
Hicho hicho kidogo mimi kinanitosha, wala usijali.
Haya, nafurahi kusikia hivyo pia.
Helen, unajua sisi hatutaki kuhukumu. Anayehukumu ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Sisi wengine tunachotakiwa ni kuombeana tu. Basi.
Ni kweli dokta. Nashukuru kusikia hivyo. Wewe, kumbe bado ulikuwepo hapa?
Hapana.
Mimi nilidhani ulishindwa kurudi nyumbani ndio maana ukaamua kunipigia simu. Labda pengine ulikuwa na mishimishi zako, kumbe bado ulikuwepo hapa.
Mama, mimi niliona mambo ya kwenda kurudi, kwenda kurudi, kupoteza nauli tu, ndio maana nikakwambia uje hapa.
Ofisini kulikuwa?
Kiasi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba muda wote ulikuwepo hapa?
Mama, vipi? Mbona unauliza swali moja mara 100? Vipi?
Mimi niko ofisini.
Wewe si unaenda alafu unarudi au?
Ndio. Tarudi.
Sawa. Baadaye basi.
Madam, naona unamshangaa mwanao.
Nashangaa maana simuelewi.
Nashangaa nini wakati mimi na wewe mama yake mapenzi yameshamili moto moto, yanawaka moto.
Tafadhali. Sitaki kusikia tena hayo mambo.
Wewe
Jina langu
unayosema nasikia kwa masikio yangu au naota au kuna kitu gani?
nadhani umeshanielewa na umenisikia.
Sikiliza wewe mwanamke, wewe ndio ulionionyesha mimi asali, kwa hiyo sitakuacha mpaka nitake mimi.
Hey. Nilikutaka mimi kwa hiari yangu mwenyewe, na sasa hivi ninakuacha bila kushurutishwa. Unataka kuletea ubabe wako? Sijamaliza. Piga hizo ngoma zako, tutazicheza pamoja. Umeshanielewa?
Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
Shemeji yako kazidi kelele, nimechoka.
Haya, mi kwa hilo kiukweli sina neno, siwezi kutia neno lolote hapo.
Na wala sitaki utie neno kwa sababu hapa nilipo usinione hivi ukadhani niko sawa, siko sawa. Hivi ninavyokuambia shemeji yako karudi na karatasi hilo. Kaleta majibu mzima wa afya.
Wewe kapima.
Anasema kapima mzima wa afya. Akajisaulisha kabisa shemeji yako.
Hii.
Na hakumbuki kama mimi nilishawahi kupima. Anasema majibu yangu ni feki na mimi ni tasa.
We.
Kuna usalama hapo?
Hapo usalama hakuna.
Ah, kwa mganga kuna muhusu shemeji yako. Unafikiri nitaweza kuvumilia?
Hapana.
Sitaweza. Na mikakati yangu nimeipanga. Nitaifanya. Najua nini cha kufanya katika hili. Zaidi ya haya tuliyoongea.
Yaani najua nashindwa hata kuzungumza huku kwa mganga kupata mtoto, lakini sitaki kutia neno. Mimi acha nikuache tu.
Na shida ya shemeji yako, yeye huwaga anawazaga yeye tu ndo anataka mtoto. Mimi sijui ndo sitaki au mimi yani simuelewagi unajua. Kwa hiyo hili swala nimelifikiria sana. Ndio maana hata alipokuja na yale majibu sikuwa na raha, kwa maana ya kwamba sio kwamba sijafurahia kuwa yeye salama, lakini nilijua shida itazidi, maana kashajijua kwamba ni mzima. Mimi mtoto bado namuhitaji sana.
Vipi ndugu yangu, unataka kuadopt?
Ah, kwa dati? Hapana, sijalifikiria hilo, ila kwa hichi nitakachokwenda kukifanya, Mungu anisamehe. Yeah. Mungu anisamehe.
Dokta, sijui madawa ya kulevya atakuwa anafanya nini kwenye hiyo hospitali. Ukizingatia we have all the medicines tunazozihitaji na zishatengenezwa.
Yes.
I don't know. I don't know Dr. Ken atakuwa anajaribu kufanya nini.
Lazima kutakuwa kuna kitu anafanya.
Of course.
Rate of death hapa hospitalini kwetu ikoje?
Dokta, mi sitaki akili yangu ifikie huko kwamba anaweza kuwa na overdose wagonjwa ili wafe. Hapana. Unless amejiunga na chama cha kishetani.
Who knows? Who knows, doctor? Haya madawa atakuwa anafanyia nini?
Dr. Susan, hili ndilo swali linalohitaji majibu.
Mimi Dr. Susan Pando na ujanja wangu wote hapa nimefika mwisho.
No, tusikate tamaa mapema hivyo. Acha tujaribu njia ya mwisho. Labda tunaweza kufanikiwa kupenetrate. Mimi nitamhoji kwa njia ambayo nahisi hataweza kushtukia.
Achana naye. Let him be. Karibu kae, Ken.
Dr. Susan, naomba uongee haraka. Nina vitu vingine vya kufanya katika maisha.
Wanasema dunia tambara bovu.
Dr. Susan, narudia tena. Kama huna kitu cha kunieleza, tafadhali naomba mimi nitoke.
Umelipwa shilingi ngapi?
Mbona sikuelewi? Mimi na wewe mishahara yetu karibu inaenda sawa. Lakini mbona kama unaanza kunichunguza chunguza, una nini na mimi?
Nazungumzia kuhusu jana usiku.
Najua.
Kwamba
Ya, Mr. Kizito alinipa bahasha ya pesa.
umejuaje kuwa ninajua?
Dr. Susan, mimi ni bingwa na mtaalamu wa matukio. Wakati tukio linafanyika, wewe ulikuwa na Godfrey na mliniona. Uongo?
Oh. Okay. Kwa hiyo ameshakulipa malipo yote ya kusafirisha mwili na madawa ya kulevya nje ya nchi, sio?
Dr. Susan, nakuonya. Tafadhali, kuna vitu vingine Sio kukaa navyo karibu. Na ukifanya masiara utaishia kaburini.
Checkmate.
Ni nini?
Soma.
Hongera mume wangu.
Wewe umeshajua nani sasa mwenye matatizo?
Mimi sina matatizo. Kwani mimi nina matatizo?
Una matatizo. Hauko sawa. Na last time bado inaniuma lile jambo, umekwenda pale kwa wenzio, sijui 1 2 3, kwa mimi pale nimechafuka kweli kweli, naonekana wahovyo. Uende na hiki cheti ukawaonyeshe kwamba mume wangu ni mtu safi na wewe ndio mwenye matatizo. Umekaa unawahadithia yanayojiri ili ujitetee wewe kwamba sio tasa na kunifanya mimi nionekane ni mwanaume nisiyeweza kuzalisha.
Mume wangu, mimi sina matatizo. Mara ya mwisho Dr. Susan alinipima na alikupa majibu kwamba sina tatizo lolote. Sasa kwamba nina matatizo yanatoka wapi?
Hauko sawa. Narudia tena, ulijaribu kunidhalilisha mbele ya Susan na madaktari wengine, sijui na manesi wengine. Unajaribu kuonyesha namna ambavyo mimi siwezi kukuzalisha wewe wakati wewe ni tasa.
Mume wangu, mbona majibu yalionyesha mimi niko sawa tu, tasa unatoka wapi?
Uko sawa kwa kipi? Si unaona mimi nimeleta cheti hicho? Majibu yenu ya kufeki feki yale unataka kuniletea mimi hapa?
Lakini kumbuka mimi sijakudhalilisha, nilikuwa natafuta suluhu ya haya yote na hilo unalijua.
Suluhu kwa kuwaambia watu mambo yasiyowahusu, wawe yanawahusu nini? Suluhu ni kuniletea mtoto hapa nyumbani, ndio suluhu. Unatafuta suluhu kwa kuambia watu mambo yanayohusu familia yako? Na akili sawa sawa wewe?
Mimi nafikiri tungeenda hospitali pamoja.
Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi nimeleta cheti feki kama ulicholeta wewe, si ndio?
Sijamaanisha hivyo, kwa sababu hata majibu yangu pia huyaamini. Kwa nini tusiende kwa daktari pamoja ili tuweze kutatua hili tatizo?
Kwa nini twende pamoja wakati tayari mimi nimesha kuonyesha nani? Anyway, nipe muda unaotaka wewe kunionyesha kwamba utazaa. Ndio kitu pekee ambacho nataka nikione na ndio trial yako ya mwisho kwangu. Nje hapo hapa unaondoka tena na unakuondoa na talaka asubuhi tu. Sitaki matatizo mimi yasiyokwisha. Mwisho wa siku unaishia kunidhalilisha tu kwa watu. Unakwenda kwa huyu unamwambia, unakwenda kwa hao wachache nimeweza kujua umewaambia. Watu wangapi umewaambia matatizo ya nyumba yetu?
Mimi nafikiri mume wangu, swala zima la kupata mtoto linahitaji utulivu sana. Halihitaji vitisho wala kelele. Hiyo ni mojawapo ya kuniondoa na kunitia kwenye tension kubwa sana. Ebu tutulie. Mbona mtoto atapatikana tu? Maana kama vyeti umeleta, uko salama na mimi niko salama, amini hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokiona, nipe huo mwezi mmoja. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Anyway, mwezi mmoja umeutoa wewe mwenyewe. Usipokuwa na mimba, out of this house. Siwezi kukaa na mtu asiye na mimba mimi. Alafu unanitesa kila siku. Nakaa naonekana mimi sina maana mbele ya ndugu zangu. Nakaa naonekana sina maana mbele ya marafiki zangu. Umekaa una kazi yako kusambaza sambaza maneno tu. Cheti hicho hapo sasa. Na hiki cheti naenda kukiweka pale kwenye dressing table muda wote huo unapitia unakiona. Na nitakibandika kabisa nge ili muda wote uone niko poa na wewe ndio mwenye matatizo. Mwezi mmoja umeutaka mwenyewe. Unakuja kunichafua mimi mbele ya marafiki zako, sijui Dr. Susan ananiona mimi namna gani?
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.